Mwaka 2025 ni mwaka wa ubaya ubwela. Trump sasa ndo kaja kuiua rasmi Marekani. Wasipomwangalia Marekani hakuna rangi wataacha kuiona katika kipindi hiki cha miaka 4 ya utawala wake. Kwa sasa tunaona Bwana Donald Trump anataka kutikisa meza yenye vinywaji vikali. Tangu kuapishwa kwa Bwana Donald Trump amekuwa na maneno ya hapa na pale. Kila siku ni story ambazo zinamhusu yeye kusaini mikataba kibao. Sasa tarehe 3 mwezi wa pili mwaka 2025 Donald Trump alitia saini hati 9 ambazo zilikuwa zinahusu kupeleka baadhi ya watu kwenye taasisi mbalimbali ambazo nadhani zinatakiwa kuongozwa katika kipindi hiki. Sasa moja kati ya yale ambayo yalikuwa yanazungumzwa kwa kiwango cha hali ya juu sana ilikuwa ni moja pia kuhusiana na kile ambacho ametangaza kukifanya pale nchini Ukraine, ambapo rais wa Marekani Bwana Donald Trump jana Jumatatu ya tarehe 3 mwezi wa pili mwaka 2025 amesema anahitaji madini adimu sana ya Ukraine ili aweze kuisaidia Ukraine kijeshi.
We're telling Ukraine they have very valuable rare earth. We want what we put up to go in terms of a guarantee. We want a guarantee. We're handing them money hand over fist. We're giving them equipment. European is not keeping up with us. They should equalize. And look, we have an ocean in between. They don't. It's more important for them than it is for us. But they're way below us in terms of money. And they should be paying at least equal. They should really be paying much more than us. But let's say equal to us. And they're billions and billions of dollars below.
Rais wa Marekani Bwana Donald Trump ametangaza kwamba anahitaji madini fulani ambao madini hayo ni adimu sana na yanapatikana pale nchini Ukraine. Hapo ndipo atakapoendeleza kuisaidia Ukraine katika eneo la mapambano. Hili linaonesha kwamba Bwana Donald Trump hayuko tayari tena kwenda kwenye meza ya mazungumzo, waingie kwenye makubaliano na Ukraine pamoja na serikali ya Urusi. Rais Donald Trump amesema anataka makubaliano ambayo yataruhusu Marekani kupata madini adimu kutoka Ukraine badala ya kuendelea kutoa msaada wa kijeshi na kiuchumi kwa Kiev ambayo inapambana kuzuia uvamizi wa Urusi. Pendekezo hilo limeonekana kuendana na mkakati wa Ukraine wa kuimarisha uhusiano wake wa utawala wa Donald Trump kwa kuruhusu Marekani kupata madini muhimu ambayo yanatumika katika sekta za teknolojia ya hali ya juu. Akizungumza katika ikulu ya White House, Bwana Donald Trump alilalamika kwamba Washington imetoa msaada mkubwa zaidi kwa Ukraine ikilinganishwa na washirika wake wa Ulaya. Nikimnukuu anasema, tunatafuta makubaliano ambapo watahakikisha kile tunachowapa kwa kutumia madini yao adimu na rasilimali nyingine. Donald Trump alidokeza kwamba serikali ya Rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky iko tayari kufanya makubaliano hayo. Tunawekeza mamia ya bilioni ya dola, wana madini adimu yenye thamani kubwa. Nataka uhakika wa upatikanaji wa madini hayo na wako tayari kufanya hivyo. Mtu wa karibu kabisa wa rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky alisema kwamba matamshi ya Bwana Donald Trump huenda ni matamshi ambayo yanaendana na mpango wa ushindi ambao aliuwasilisha Bwana Volodymyr Zelensky wakati wa msimu wa vuli, ambapo inasemekana Ukraine imetoa masharti maalum ya ushirikiano kuhusu rasilimali muhimu, wakisisitiza umuhimu wa kuzilinda dhidi ya Urusi pamoja na Irani. Bila shaka tuko tayari kufanya kazi na Marekani, chanzo hicho kilizungumza, ambapo Zelensky aliwasiliana na kuwasilisha mpango kwa Bwana Donald Trump mjini New York mwezi Septemba mwaka jana wakati wa kampeni ya uchaguzi wa Marekani, na mpango huo unahusisha kushirikiana na washirika wa Magharibi katika rasilimali muhimu, kuchukua nafasi ya vikosi vya Marekani barani Ulaya na kumpa Bwana Donald Trump mamlaka ya kuchuja uwekezaji ili kuzuia ushawishi wa China nchini Ukraine. Kiev ina akiba kubwa ya madini ya titan, chuma pamoja na makaa ya mawe pamoja na tani zisizopungua 500,000 za lithium ambayo bado haijachimbwa. Rasilimali hizi zote zina thamani ya makumi ya trilioni ya dola. Baadhi ya madini haya yapo hatarini kutekwa na vikosi vya Urusi mashariki mwa Ukraine au tayari mengine yapo mikononi mwa Urusi.
Trump ameapa kumaliza haraka vita ya Urusi dhidi ya Ukraine na alizungumza hapo awali kwamba serikali yake tayari imefanya mazungumzo mazito sana na Urusi kuhusu vita hivyo. Akasema tumepiga hatua kubwa katika swala la Urusi na Ukraine. Alizungumza Bwana Donald Trump akasema tutaona nini kitatokea, tutalazimika kusitisha vita hivi haraka iwezekanavyo, maana ni vita ambavyo havina maana. Ingawa viongozi wa Ukraine wamepongeza shauku ya Bwana Donald Trump kumaliza vita hivi ya miaka mitatu, kauli yake ya kwamba ameshajadili juu ya mpango huo bila kuwa na ushirika wa Urusi, jambo hili linaweza likawa ni jambo gumu kidogo. Sijui kama mnanielewa wajomba. Mnakumbuka back then tumewahi kuzungumza hapa tukasema rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky kwenye ule mpango wake ambao anasema ni mpango wa amani, mpango wa ushindi wa Ukraine, kumbe ameingia makubaliano ya kuchukua baadhi ya rasilimali za pale Ukraine ikiwemo madini, ambayo madini hayo yana thamani kubwa sana kwa sababu yamekuwa yakitumika kwenye kutengeneza vifaa vya kielektronic, basi yanahitajika yaweze kuchukuliwa na Marekani, ndipo Marekani atakapoongeza jeshi katika taifa hilo la Ukraine. Mnaielewa hiyo point eh? Hao ndio wa Marekani. Siku zote nazungumza hapa, ukiona Marekani anakupa backup ya jambo lolote lile, basi ujue kwamba tayari kuna kitu amekichungulia katika ardhi yao. Mnakumbuka nimewahi kuzungumza miaka yote ambao Special Military Operation imeanza, nikasema Ukraine wanaingia makubaliano na Marekani kwa sababu ya kitu kinaitwa Lend Lease, na kwenye hiyo Lend Lease ni lazima wachukue maeneo ambayo ni potential ambayo Wamarekani wanaweza wakayatumia kwa ajili ya kuinua uchumi wa taifa lao. Mnaweza kusema na mimi pia kwenye comment section hapo chini. Sasa twendeni huko China. Jana rais wa Marekani Bwana Donald Trump alitangaza wazi kwamba vile vikwazo au ule ushuru ambao alitangaza kwamba ataweka kwenye bidhaa zinazotoka Canada, bidhaa zinazotoka China na bidhaa zinazotoka Mexico, sasa rasmi unaanza kufanya kazi. Lilikuwa ni tamko mseto, tamko ambalo lilipokelewa kwa namna tofauti na watu mbalimbali duniani, wachambuzi wa masuala ya kisiasa, wanadiplomasia na wachambuzi wa masuala ya kiuchumi, kwamba kauli ambayo ilitolewa na Bwana Donald Trump ni kauli ambayo inaonesha mwanzo wa mwisho wa Marekani, hasa katika kuendelea kuishikilia dunia kama kiongozi namba moja kwenye sekta ya uchumi pamoja na maeneo mengine. Kwa nini tunasema hivyo? Donald Trump wakati wa hotuba yake akisaini hizo hati za makubaliano alikuwa akilalamika kwamba hairuhusiwi kwa taasisi za kifedha kama mabenki pamoja na taasisi nyingine kufungua benki zao pale Canada. Hii ni moja kati ya kauli ambayo alizungumza Bwana Donald Trump. Eneo jingine ambalo lilalamikia, anasema kule Canada hawaruhusu kabisa hata magari ambayo yanatoka nchini Marekani. Akasema the same kwa mataifa kama ya Mexico pamoja na maeneo mengine. Sasa akatangaza kwamba ule ushuru wa 10% wa forodha sasa unaanza kutumika rasmi. Sasa ndugu zenu wa China kwa mzee Xi Jinping rasmi wametangaza kifurushi kipana cha hatua za kiuchumi dhidi ya Marekani, ikiwa ni hatua ya kulipiza kisasi baada ya rais wa Marekani Donald Trump kuweka ushuru wa 10% kwenye bidhaa zinazoingizwa kutoka China kwenda pale nchini Marekani. Hatua hizi mpya ambazo zimetangazwa na Wizara ya Fedha ya China zinajumuisha ushuru wa 15% kwa aina fulani ya makaa ya mawe pamoja na gesi asilia ambayo imeyeyushwa LNG, pamoja na ushuru wa 10% kwa mafuta ghafi, mashine za kilimo, magari makubwa pamoja na malori ya kubeba mizigo. Ushuru huu unaanza kutumika rasmi tarehe 10 mwezi Februari mwaka 2025. Ndio maana nikasema ni mwaka wa ubaya ubwela. Wizara ya Biashara ya China na mamlaka ya forodha pia wametangaza vizuizi vipya vya mauzo ya nje kwa zaidi ya bidhaa za metal pamoja na teknolojia ambazo zinahusiana, ikiwemo zile tungsten, madini muhimu yanayotumika katika viwanda pamoja na ulinzi, lakini pia ile terrarium ambayo imekuwa ikitumiwa kutengeneza seli za nishati ya jua. Zaidi ya hayo, wizara hiyo pia imetangaza kwamba kampuni mbili za Marekani, ile ya Illumina, kampuni ya bioteknolojia pamoja na PVH Group inayomiliki chapa za Calvin Klein pamoja na Tom Hilfiger. Najua watu tunapozungumza Calvin Klein, watu wengi sana wanaume mmekuwa mkivaa sana boxers zinaitwa Calvin Klein. Mmewahi kujiuliza zinatoka wapi? Sasa hizo zimeongezwa kwenye taasisi ambazo zinaaminika kwa madai ya kukiuka kanuni za soko la biashara.
Katika taarifa ambayo imetolewa na mamlaka ya udhibiti wa soko ya pale China, wamesema wameanzisha pia uchunguzi dhidi ya Google kwa madai ya kukiuka sheria za ushindani wa haki. Kampuni hiyo ambayo injini yake ya utafutaji haipatikani China ina shughuli chache sana katika taifa hilo. Unafahamu Google haipatikani pale China, eh? Sasa wamesema wanataka waweke uchunguzi wajue namna gani ambavyo imekuwa ikioperate. Tangazo hili linakuja baada ya White House kutekeleza ushuru wa 10% kwa bidhaa kutoka China, hatua ambayo ilitangazwa na Rais wa Marekani Bwana Donald Trump. Hatua za China zinaonekana kuwa na athari tofauti za kiuchumi kwa Marekani na biashara zake. Mfano, China ndiyo ambayo inaongoza kwa uzalishaji wa hiyo tungsten duniani ambayo inachangia zaidi ya 80% ya uzalishaji kimataifa. Sasa hata hivyo, bidhaa ambazo zimewekewa ushuru zitawakilisha sehemu ndogo ya biashara kati ya mataifa hayo. Hatua hizi ni za wastani angalau ikilinganishwa na hatua za Marekani ambazo zimepangwa kwa makusudi ili kutuma ujumbe kwa Marekani na pia kwa mataifa mengine duniani. Ushuru wa China unalenga bidhaa zenye thamani ya takribani dola bilioni 20 ambazo zinauzwa kila mwaka kutoka Marekani. Beijing yenyewe imelaani ushuru huo wa Marekani katika taarifa yake ya Jumapili, na wanasema watalinda haki zake kwa uthabiti na watawasilisha malalamiko katika shirika la biashara duniani WTO na kuchukua hatua za kulipiza kisasi kama ambavyo wametangaza hivyo. Hii sasa ndiyo vita mpya kabisa ya kibiashara kati ya Marekani pamoja na China, kwa sababu huu tunaona ni kama mwanzo mpya wa China pamoja na Marekani kuingia katika mgogoro wa kibiashara, kwa sababu mataifa hayo kwa kiwango kikubwa yamekuwa yakitegemeana hasa katika sekta ya biashara. Ifahamike Bwana Donald Trump ametangaza kuongeza ushuru kule Canada pamoja na Mexico. Tumeona Canada wenyewe na wenyewe wamesema watajibu mapigo nao watatangaza vikwazo kwa bidhaa zinazotoka Marekani. Tumeona Rais Donald Trump amesema anatarajiwa kufanya mazungumzo pia na rais wa kule Mexico ili waone namna gani ambavyo wanaweza wakafanya biashara perpendicular.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.